Kuandika hayo majina kwa sababu wana itikadi hii ya kwamba katika manabii wote waliotumwa duniani kila nabii alikuwa anatumwa kwa kabila yake, lakini Muhammadi wanasema yeye ndiye alitumwa kwa watu wote. Kwa hivyo saa hii hapa kwa madai ya Waislamu msikitini wanasema hapa yule anayemiliki ni Muhammadi. Kwa hivyo vile tunavyosema Yesu anatuokoa, Waislamu wakiwa msikitini wanasema ni uongo. Wakristo Yesu sio mwokozi wao. Wanaaminije? Nipe Qur'ani 3:45 49. Hiyo ndio imani ya msikitini ambaye leo tunaipiga nyundo, yaani nakufa kifo cha mende, alafu tunazika kaburi ya sahau. 3:49.
Inasema hivi katika 3:49, kitabu ni cha Qur'ani.
Ehe,
3:49 kitabu cha Qur'ani nasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
inasemaje? Naona huyu ambaye anazungumziwa hapo wanasema ni Isa bin Maryam, Yesu mtoto wa Maryam. Wanasema atafanywa kuwa mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo leo Waislamu hawajaruhusiwa kukataa Yesu ni mtume, wanakubali, lakini wanasema ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo alikuwa amewekewa mpaka ya kwamba hafai kupita Israeli, alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Lakini Muhamadi wanadai alitumwa kwa watu wote. Sasa hiyo ni madai ya Waislamu. Sasa nigeuke kwenye madai yetu sisi, naye sisi tunaamini hivi, yule ambaye aliwekwa na Mungu duniani aokoe ulimwengu mzima anaitwa Jesus Christ. Na Muhamadi sisi tunamhesabu kuwa nabii wa uongo, hata hajatumwa na Mungu. Hata hivyo wanasema la Rasulullah. Hiyo kwanza kwetu sisi hatukubaliani. Kwa hivyo tunahitajika leo Waislamu wakuje watuthibitishie katika vigezo, ni vigezo gani wanaweza kusimamisha zinaweza kuthibitisha Muhamadi ametumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maana sisi tumesoma vitabu na tukahakikisha 100% Muhamadi hajatumwa na Mungu. Kwa hivyo tunamkataa kwamba hakuna mahali popote ametumwa na Mungu. Lakini wale waliomtuma walimtuma wapi? Maana si Mungu alimtuma, waliomtuma walimtuma wapi? Sasa hiyo ndio inahitajika kwa dakika 20 niweze kuthibitisha. Na kwa nini tuwatoe Waislamu kwa Muhamadi tuwalete kwa Yesu? Why? Kwa nini? Msomaji, kwanza naomba usikilize hoja zangu na usikilize mwalimu atakayekuja kile atakachoongelea.
Niko.
Mimi kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, Muhamadi ni mtume wa Mungu. Kwa nini? Kitabu ni cha kwake, hakiwezi kusema yeye siye mtume wa Mungu. Kile ambacho kinaweza kufanya kitabu chenyewe uongo, wakati unapotumia uongo lazima uweze kujichanganya. Kwa hivyo tutaangalia ni madai gani ambaye tunaweza kutumia kwenye Qur'ani yanaweza kusaidia hoja za pande yetu. Kwa hivyo ukisikia aya ndani ya Qur'ani, Muhammad ametumwa, Muhammad ametumwa, ujue ya kwamba waliopaka na yeye na wakaandika Qur'ani ndio wanasema maneno hayo, sio Mungu. Mungu hakuna mahali amewahi kuongea na Muhammad akampa Qur'ani ama akampa utume. Kwa nini? Naomba nisome kwanza, sitasoma Qur'ani, nitasoma kwanza historia yake, alizaliwa wapi, alilelewaje, utume wake ulianzaje? Maana Qur'ani imekuja kuandikwa wakati amedai amepata utume, lakini akiwa mtoto mdogo kuna historia fiche, Waislamu hawaongei. Kwanza amezaliwa Maka, ni Mwarabu. Alipozaliwa Maka, kuna mtu fulani ambaye ni babu yake anaitwa Abdul Muttalib. Msomaji, nipe kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 5.
Niko.
Inasema pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume,
Ndiyo. Aha. Alipozaliwa. Sasa hapa tunaambiwa hajapata utume, ni mtoto kwanza ndiye anazaliwa, lakini utume wake anapata huko akiwa na miaka 40. Sasa hapa tunaongelea akizaliwa. Tupe habari.
alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Ndiyo.
Babu huyo alifurahi sana na kufarijika alipomwona mjukuu wake.
Babu huyo.
Mara akamchukua akaenda naye mpaka kwenye Alkaaba.
Mara Tulia sasa. Huyu babu yake ndiye alikuwa anatunza hiyo nyumba inaitwa Al-Kaaba, yaani ni msikiti moja huko Maka. Huo msikiti, wakati huyu babu yake anampeleka Muhammad kwa huo msikiti, huo msikiti umejaa masanamu nje na ndani, masanamu 360. Na mwalimu atakayekuja aje aseme kama ni kweli ama ni uongo. Na tena huyu babu yake alikuwa muabudu masanamu, alikuwa hajui Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Sasa amemchukua mtoto huyu ambaye amezaliwa akaenda naye mpaka Al-Kaaba. Twende.
Inasema hivi, akaenda naye mpaka kwa Alkaaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akaanza kumsomea, akaanza kumwombea dua
Safi. Akaingia naye ndani. Sasa swali, alikuwa anamuombea dua kwa nani wakati yeye ni mtunzaji ama ni mwabudu masanamu? Anamuombea mtoto huyu dua kwa nani? Mwabudu masanamu. Ukija ex-pastor huyo tuambie, ni kweli wakati mtume huyu anazaliwa babu yake alikuwa mwabudu masanamu? Usipite hapo kama wewe ni mkweli, uje useme ni kweli ama ni uongo. Alikuwa anamuombea dua kwa nani? Tupe habari.
kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule ule.
Hey. Safi. Hey.
Kisha akarejea naye, na jua bado halijachomoza.
Safi. Twende.
Hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammadi,
Hey. Ehe. Unaona mwenye amepeana jina Muhammadi ni huyu babu mwabudu masanamu, ndiye amepeana jina Muhammadi. Maana ya jina hilo hey.
yani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Hey. Safi.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumwita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Hey. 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 Anamtarajia afikirie cheo hicho. Twende.
Jina
Hey.
hili Muhammadi halikutumika kabisa, halikuwa limetumika kabisa katika bara ya Arabu.
Hey. Katika hey. Safi.
Hata alipokuwa karibu atadhihiri mtume, mapadri wa Kinaswara na makohani wa Kiyahudi
Hey. Hey. Mapadre wa Kinaswara na makuhani wa Kiyahudi.
waliokuwa wakikaa bara ya Arabu, walipokuwa wakikaa bara ya Arabu walikuwa wakiyatahayarisha majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume katika nchi hii yenu, atabatilisha hii ibada mbovu ya masanamu.
Changamka, soma haraka haraka. Hey. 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 Maliza. Hey. Hey. Maliza.
Walipoambiwa jina lake,
Walipouliza jina lake.
walipouliza jina lake litakuwa nani, wakawaambia Muhammadi.
Hey. Unaona saa hiyo Muhammad ni mtoto, hawa makuhani na mapadre na babu yake washajua jina la mtume wa Waarabu anaitwa Muhammad. Kwa hivyo utume wa Muhammad ulipangwa na watu. Kwa hivyo waliomtuma Muhammad ni watu, si Mungu. Sasa hawa watu walipotuma Muhammad wakatunga kitabu kinaitwa Qur'ani, wakadai ni cha Mungu. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani nasikia kitabu hiki cha Mungu, Muhammad wa Mungu, kitabu chenyewe kinazungumzia, kimetungwa na wao. Sasa nipe Qur'ani 4:79.
Inasema wema uliokufikia
Inasemaje? Wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hayo hata yakakufika.
Maliza. Maliza. Hata yakakufika hayo nasi.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Sasa hapo utaona vile atakavyoburuga buruga Kiswahili. Wewe kuwa makini msikilize. Andiko linasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu
Ne third party na Mwenyezi Mungu.
ni shahidi wa kutosha.
Unaona, kuna wenye wamemtuma na Mungu akawa shahidi wakimtuma. Hao waliomtuma ni akina nani? Ni hao Wakatoliki na hao makuhani ndio waliyempangia Muhammad utume wake. Sasa ili athibitishe utume wake anahitajika awe na vigezo.
Maana gani? 34:7 kitabu cha Zaburi. Lazima athibitishe utume wake. Kwa nini? Mungu ako pamoja naye. Sasa mimi kulingana na historia ya Muhammad, hakuna mahali Mungu alikuwa pamoja naye, hakuna. Soma hii.
Inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Twende. Hey. Ndio. Na kufanyaje? Mungu anawalinda mitume wake, lakini mtume Muhammad Mungu hakumlinda. Kwa nini? Hamjui wala hajamtuma. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 10. Na akija hapa akatae, aseme si kweli. Soma hiyo.
Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Ndio.
Inasema hivi katika Ulimwengu wa Majini inasema, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
Inasemaje? Ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuweko kwa uchawi, kwani uchawi
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammadi
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammadi, unaona Mungu hawezi akakubali mtume wake karogwa na mchawi.
alirogwa.
Kwa nini? 23:23 Hesabu.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo
Ndio, hakuna uchawi juu ya Yakobo.
wala uganga juu ya Israeli.
Basi inatosha. Kwa hivyo Muhammadi si mtume wa Mungu, ametumwa na wanadamu. Kwa hivyo alirogwa, maana Mungu hakuwa pamoja naye. Sasa funika hayo mengine nitayaweka pembeni, nimngoje nimsikilize atakavyoenda. Sasa nikuje next time dakika 10. Sasa wacha niingie kwa Yesu. Yesu hakuna mjadala, Waislamu wanakubali ni mtume, tunakubali. Sasa lakini kile ambacho Waislamu anadanganya, alitumwa kwa Waisraeli. Kwa hivyo kibarua tuko nacho leo ni kumpeleka Yesu kwa dunia nzima, tumtoe hata Israeli apite mpaka hapa, afike hapa. Mwalimu wangu nisaidie 46 mstari wa 49:6 kitabu cha Isaya.
Niko
Kwanza kuna utabiri ambao ulikuwa umetabiriwa kuhusu utume wake.
49.
Unaanza wapi? Unamalizia wapi? Soma hiyo.
Inasema katika 49:6 inasema hivi, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Naam, ndio asema hivi kuwa maliza, twende walio, twende zaidi ya hayo uwe.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Kwanza Yesu anaitwa nuru ya mataifa.
upate
Nani?
kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Hata kwa hivyo Yesu ametumwa kwanza, anaanza kazi nyumbani. Baada ya kumaliza kazi nyumbani, anawaendea mataifa, anaenda nje ya Israeli. Kweli si kweli? 13:46 Matendo.
13:46 kitabu ni cha Matendo.
Yaani kama wewe haufuati Yesu saa hii, finali jehanamu, kuna kitu kingine.
Inasema hivi 13:46 kitabu ni cha Matendo.
Ndio.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasemaje? Nini? Unaona, anawaambia Wayahudi, ilikuwa kwanza neno la Mungu linenwe kwenyu kwanza. Ndio.
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Kama mnalisukumia mbali.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa, twawageukia mataifa, kwa sababu ndiyo tulivyoamriwa na Bwana.
Ndio. Endelea. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Mungu.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata miisho ya dunia.
Basi hiyo na mtu anataka kuelewa tayari ashaelewa. Sasa mtu akija ng'ang'ane huu Yesu kwa Israeli atakuwa kidogo maandiko mengine ana kibarua ya kufuta kwa Biblia. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu kazi yako kwanza inaanza wapi? Hebu nipe 15:24 kitabu cha Mathayo.
15:24 inasema hivi katika 15:24 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kitabu cha Mathayo inasemaje? Akasemaje? Ila unaona sasa hapo ukikosa kumuelewa Yesu anapoongea lugha hii unakosa kumuelewa, maana Yesu anaongea anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Alafu anakuja anasema katika Yohana 10 mstari wa 16, anasema bado niko na kondoo wengine ambao si wa zizi hili, ambao si wa Israeli, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hivyo duniani mchungaji ni mmoja tu, anaitwa Yesu, si Muhammadi, sio Isaya, sio Yeremia. Jesus Christ ndiye mchungaji mwema dunia nzima. Kama unataka kuingia mbinguni lazima uingie kwa Yesu. Kwa andiko gani? 10:9 Yohana Injili.
10:9 kitabu ni cha Yohana Injili.
Twende.
Inasema mimi ndimi mlango,
Unaona Yesu anasema mimi ndimi mlango.
mtu akiingia kwa mimi,
Hapo asema Waisraeli wakiingia, mtu, kila mtu ambaye ni mtu. Kama wewe ni jini hauko, lakini kama wewe ni mtu,
mtu akiingia kwa mimi.
ndio
Inasema hivi, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
ataokoka. Kwa hivyo kama unataka kuokoka uingie kwa Yesu, maana Yesu ndiye mlango, tena Yesu ndiye njia. 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila basi tena Yesu ana injili, gospel. Injili yake sio ya Waisraeli, injili yake inahitajika ihubiriwe dunia nzima. Kwa andiko gani? 26:13 Mathayo.
26:13.
Qur'ani ndio inahitajika ikae Maka. Walioiandika, waliompa Muhammadi, waliwapea Waarabu. Hiyo mimi nangojea tu, hiyo nimeweka pembeni. Nataka nimsikilize atakavyoenda, alafu sasa nitembee na yeye kwa dakika 10 baadaye.
Amini amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, ulimwenguni mote.
katika kumbe injili inahubiriwa wapi? Inahubiriwa ulimwengu wote, na injili hiyo alipewa Yesu. Kama Yesu angekuwa ametumwa Israeli, injili inahubiriwa ulimwengu wote yani, wakati injili yake ni ya Israeli. Kwa hivyo wale wanasema Yesu alitumwa kwa Israeli ni waongo na ni maandiko hawaelewi. Mimi kwanza nitawagoja maandiko yao watoe, alafu tuwafundishe, maana mimi najua hawajui. Sasa kwanza wale wanafunzi wa Yesu walielewa, walikuwa wanawaambia wana wa Israeli ama Wayahudi, wakawaambiaje? 2:2 waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha kwa watoto wangu wadogo
2:2. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
Maliza, twende. Yesu Kristo mwenye haki,
ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu,
Yesu ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
bali kwa dhambi ya ulimwengu wote.
kwa dhambi za ulimwengu wote. Sasa huwezi kuniambia hilo andiko tena ati limepotea njia. Siko kwa Biblia tunalitumia. Yesu si kwa Waisraeli peke yao, mpaka kwa ulimwengu wote. Afanyaje? 17:2 Yohana Injili.
17:2 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 17:2, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile juu Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili
ili kwamba wote uliompa
kila mtu aliyepeanwa kwa Yesu umpe awape uzima wa milele.
awape uzima wa milele.
Hiyo ndiyo faida. Sasa leo nataka nijue faida ya Muhammad ni gani? Ni mtume, ni mtume, ni mtume, faida yake gani? Tunataka leo. Yesu anawapea watu uzima wa milele. Muhammad ana mamlaka ama hana? Qur'ani 7:188. Kwanza Muhammad mamlaka hana. Kwanza dakika 10. Oh, haya twende.
788 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi, sema sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Ndio. Inasemaje? Sema, sema. Sina mamlaka ya kujipa nafuu. Unaona, kweli hana. Mpaka wakati aliogwa alijaribu kuombewa na malaika wa Allah, hawakusikiwa mpaka akafa kwa kula sumu. Malaika wenyewe Mungu hakuwasikia, na kama aliwasikia aje atoe. Maana niko na hadithi kabisa kabisa, Muhammad alikufa kwa ajili ya kula chakula kilichowekwa sumu. Yaani nabii anauawa na watu na tena ametumwa na Mungu. Muhammad si mtume wa Mungu, Yesu ametumwa na Mungu awe muokozi wa dunia nzima. Somaji, aya yangu ya mwisho Yohana 4:42, alafu nikae Apewe dakika zake nimsikilize.
Niko
Changamka.
4:42 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo ndio aya yangu ya mwisho.
Biblia inasema hivi katika 4:42 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Twende.
Wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambiaje? Wakamwambia yule mwanamke, sasa tumeamini.
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
Ndiyo. Sisi tumesikia wenyewe, tena tumejua ya kuwa hakika huyu, hakika huyu.
tena twajua ya kuwa hakika huyu hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Basi mwokozi wa ulimwengu ni Yesu. Muhammad hakuna mahali popote amepewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.